Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewafukuza mafundi pamoja na kiongozi wa ujenzi katika ujenzi wa ghorofa linaloendelea katika kiwanja nambari 194 na 195 Kitalu U katika mtaa wa Rwagasore jijini Mwanza baada ya mnunuzi wa eneo hilo kukaidi agizo la katazo la ujenzi lililotolewa Julai 20 na ofisi ya mkuu wa mkoa likieleza kuwa eneo hilo ni mali halali ya serikali. Hatua hiyo inakuja baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kutembelea eneo hilo na kukuta ujenzi ukiendelea katika viwanja hivyo licha ya katazo la kusitisha ujenzi huo likiwa limetolewa majuma kadhaa. Amos Makalla baada ya kushuhudia shughuli hizo za ujenzi zikiendelea eneo hilo akatoa agizo la kusitishwa huku akiagiza jeshi la polisi kuweka ulinzi katika eneo hilo na kuzuia ujenzi usiendelee.
Viwanja hivi 194 na 195 ni mali ya serikali. Narudia tena, kiwanja hiki hapa na 195 ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nasikia siku ambapo mliletewa wakachora, nasikia mlisema toeni na mabati hapa mbele ili mkuu wa mkoa naye apate habari tunajenga. Msijenge kimya kimya, tujenge hadharani. Sasa nimekuja kuambia kwa mara ya mwisho, kuanzia leo moja, jengo hili litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, na nyie mlioko hapo mwanze kutoka mmoja mmoja kuondoka hapo mlipo, mtoke katika saiti hii. Kila mtu abebe kilicho chake, waonyesheni njia ya kutokea, muondoke katika eneo hili.
Aidha, Makalla amesema umilikishwaji wa viwanja hivyo uligubikwa na ukiukwaji wa sheria za nchi huku wahusika katika uuzwaji wa viwanja hivyo wakiendelea kuchukuliwa hatua za kisheria.
Wote waliohusika katika mchakato huu kugushi na kutumia madaraka vibaya wanachukuliwa hatua. Mheshimiwa Rais alianza kwa kutengua uteuzi wa mkurugenzi wa jiji. Vyombo vya uchunguzi viliagizwa kufanya uchunguzi ikiwemo TAKUKURU juu ya wote waliohusika katika mchakato huu wachukuliwe hatua. TAKUKURU imekamilisha kazi zake. Watuhumiwa wakati wowote watapelekwa mahakamani.
Msimamizi wa ujenzi wa eneo hilo Emmanuel Kayaya amesema kuwa walipokea maagizo kutoka kwa mwajiri wao kuendelea na ujenzi katika eneo hilo baada ya kumalizana na serikali.
Sisi kama wajenzi tulipewa go ahead na client kwamba ameshamalizana. Sasa tukujua kwamba ni ofisi ipi.
Haya, ofisi ya jiji, watendaji yuko wapi anaye kaimu hapa? Haya, mmemalizana nini alafu akaendelea na ujenzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Sauti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, stop order ilitolewa tarehe 20, lakini kama alivyosema kwamba wao waliendelea kujenga na juhudi ziliendelea za kuwaambia kwamba wasiendelee kujenga, na michoro ilichorwa, lakini michoro ilifutwa na wakaendelea kujenga. Kwa hiyo hakuna majadiliano yote yaliyofanyika ya huyo client na ofisi kuhusu ujenzi unaendelea hapa.
Kutoka Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.